10 itaanza rasmi vikao vyake siku ya Jumatano wiki ijayo. Rais William Ruto amekariri mazungumzo hayo hayatahusisha mipangilio ya handisheki na kuwa hoja zitakazojadiliwa ni hoja ambazo hazihusiani vyovyote vile na kugawanwa kwa mamlaka. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ambapo kamati ya mazungumzo kati ya serikali na upinzani imeandaa kikao cha pamoja na kufungua rasmi mazungumzo hayo, kiongozi wa nchi Rais William Ruto amesimama kidete na kuambia upinzani wasitarajie handisheki katika mazungumzo hayo.
Walilete fujo kwa Moi, wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki mpaka wakawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana. Hii ya hasla hii, hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana ndio tuwafanyie kazi.
Suala la kupigwa msasa mitambo ya IEBC ya uchaguzi uliopita likiwa baadhi ya masuala upinzani wanataka kamati hiyo ya pamoja kuangazia. Rais Ruto ameonekana kupinga vikali wazo hilo, akibaki imara kuwa halitaangaziwa.
Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini?
Wewe rais ni wetu na sisi tulikuchagua tukijua nini tunafanya. Tulijaribu kushawishiwa na yule rais wetu aliondoka tukuache, tukamwambia tukuachi.
Mimi nilikuwa nasukuma mzee kwa mlima Mayanga, ile kuanguka tulianguka hujaiona, na huko siwezi rudi tena.
Nyinyi mnataka watu ya kuingia serikali kupitia kwa dirisha.
Rais Ruto amekashifu Raila Odinga akisema ana mazoea ya kuhujumu serikali zilizopewa mamlaka na wananchi kupitia vurugu ili apate mgao wa serikali hiyo. Kiongozi wa taifa sasa ametoa onyo kwa upinzani kuwa hawatapewa nafasi ya kuvuruga amani kupitia misururu ya maandamano.
Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya.
Rais ambaye amepiga kambi mkoa wa Kati leo ameambia wakazi wa Nyeri kuwa muda wa siasa nchini umeisha na sasa umewadia wakati wa kuchapa kazi ili kuinua maendeleo ya nchi. Rais akitaka upinzani kujiepusha na siasa za mapema, kutoa nafasi kwa viongozi kuwahudumia Wakenya.
Sasa kazi ya viongozi wananchi walimaliza. Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa watawapangia ajira, vile mkulima mazao yake itapata soko, vile Kenya tutazalisha uchumi, vile tutafukuza umaskini, vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike ama namna gani?
Tayari siasa za ni zipi hoja kamati hiyo itatafuta mwafaka zimedhihirisha misimamo mikali kutoka kwa pande zote mbili na kuibua wasiwasi kuwa huenda mazungumzo hayo yakatibuka tena. Henry Tende, Look Up TV. Tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba waziri wa usalama Kithure Kindiki amethibitisha kuwa kitengo cha usalama kilikuwa kinafahamu uwepo wa Worldcoin nchini, japo haikuwa bayana iwapo taarifa